KTN News kutoka maeneo ya Mbooni, kaunti ya Makueni.
Kwa miaka nyingi, jamii maskini zinazoishi katika maeneo ya mashinani zimekuwa zikipata changamoto kubwa kupata ushauri au hata huduma za kisheria kutoka kwa wanasheria. Kutokana na hilo, jamii maskini kutoka maeneo ya Wajir kaskazini mashariki ya Kenya walipokea ushauri huo kutoka kwa kampuni moja ya huduma za sheria katika jitihada za kujaribu kuliziba pengo la ukosefu wa huduma za kisheria jamii hizo. Kampuni hiyo imeanzisha kliniki ya huduma za sheria bila malipo ili kutoa usaidizi wa kisheria katika mahakama ya Wajir, ambapo wanashughulikia masuala mbalimbali kutoka kwa mamia ya wakazi.
The objective of this legal aid today was to make sure people access justice in accordance to Article 48 of the Constitution. Today we met members of the public, who we were able to provide some of them legal advices. Some of them were also beneficial to getting pro bono services.
We're here to help the society to give back in this legal clinic today, where we are doing cases of children, land disputes, and so many criminal cases and civil cases. So one of the key things that I realized today was matters affecting children more so and women, a lot of cases of defilement, where I will encourage the civil society and the organizations in Wajir County to take up most of these cases and to air out.
I'm so happy that they have helped so many people. They have taken up some cases, people who could not afford the fee to pay lawyers, and it's a great opportunity to them. I also encourage our boys and girls out there who are lawyers to come to back home to give back to the society.
Tutembelea hapa Wajir kusikiza wale watu ambaye wamedhulumiwa, iwe ni msichana ambaye alikuwa amerepiwa amekosa lawyer ya kwenda mbele, ama mtu ambaye amenyang'anywa plot, iwe ni serikali ama mtu mwingine amemnyang'anya, wamekuja kumsaidia hapa Wajir.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kuniazima muda wako, sikio lako, asante sana. Tutamatishe taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Nitakuwa narejea na kipindi Jukwaa la KTN baadaye baadaye mwendo wa saa 12. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, endelea kututazama. Kwaheri.